Ya Kitui ambapo spika wa bunge la kaunti hiyo Kevin Kinengo amehimiza ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ili kuhakikisha kwamba wenyeji wa kaunti hiyo wanapata miradi ya maendeleo. Kinengo na wawakilishi wadi wengine wakisema kwamba kulingana na hali ilivyo kwa sasa huenda kukawa na baa la njaa, hivyo mikakati inahitajika kwa ushirikiano wa serikali hizo mbili zinapaswa kuwekeza kuwasaidia wakazi wa Kitui na msaada wa chakula.
County government na national government tunafaa tuungane, tufanye kazi pamoja tukisaidia wananchi wetu. Sasa national government ikiongozwa na rais wa Kenya haina budi, lazima isupport county government. Mimi nilikuja hapa pia kusikiza hotuba ya rais, manake His Excellency President William Ruto ndiye rais wa Kenya na lazima atambulike na aheshimike kama rais wa Kenya. Ukweli ni kwamba mvua wakati huu haijakuwa mzuri sana, na venye mwalimu mkuu alisema na viongozi wamesema, tunaona hapa mbele njaa tumeanza kuinusia. Kwa hivyo serikali kuu ikae chini, upeane ripoti kule kwa rais kwamba kuna njaa inakuja hapa Kitui. Tutaunga mkono mswada wowote wa kusaidia watu wetu na mambo ya chakula, mambo ya maji, hiyo mambo yote.
Kitui na ni Kitui yote, sio kwa Vonza peke yake, tunahitaji msaada. Tumekuwa na shida tangu tupate independence, kwa sababu inapitanga tu mwaka moja ama mbili tunakosa chakula. Kwa hivyo tunasema tu muendelee na kusupport kwa mambo ya chakula, kwa sababu najua haitakaa sana. County government ya Kitui na national government inaendelea na misaada na maproject ambazo zitasaidia sana kumaliza mambo ya njaa. Na project moja tunajivunia na tunangojea ikiisha iweze kusaidia watu wetu kwa mambo ya njaa na mambo ya farming ni Thwake Dam. Kwa hivyo tunaomba wale wanahusika sana, kama ni pesa iharakishwe, project kama hizo ziweze kumalizika, ndio watu wetu waweze kuwa kuna kitu wanaweza kujisaidia nayo, kwa sababu imeonyesha ama tumeona kwamba hatuwezi tegemea mvua siku hizi.